Hizi juhudi za serikali kuzinusuru kaya maskini, wale wanyonge wasona hali, yani wenzangu na mimi, yani bara na Zanzibari, wasioweza fanya kazi nchini kwa miradi mbalimbali, wajinusuru na umaskini. Oh, Dr. John Pombe Magufuli anaiunga mkono sasa.
Hiyo 20,000 hiyo hela unayopokea, kwanza nimefurahi unaijua TASAF, kwa sababu TASAF ni ya kuwasaidia wamama wazee kama nyinyi wasio na uwezo, na ni yeye mwenyewe Rais Dr. John Pombe Magufuli ndio anayekupenda, ndio anayekuletea hiyo pesa. Manake anakujua kwamba uko hapa, anajua wewe una shida, anajua wewe ni mzee, anajua wewe unahitaji faraja, anajua wewe unahitaji kusaidiwa. Ndio maana anatuma wasaidizi wake kama mimi, tunakuja kukuona. Anakupenda sana, anakutambua, anakujua, ndio maana anakuhudumia. Kwa hiyo ni yeye Magufuli mwenyewe ndio anayekusaidia, si ndio bibi?
Eh, nilikuwa nadunduliza ninunue.
Ulikuwa unadunduliza, ndio maana ukanunua hawa nguruwe. Na wanakuletea faida gani?
Ehe, hiyo faida ikikua, inauza, inapata posho, inalimia.
Kwa hiyo zinabadilisha maisha yako, kwa sababu ile hela ya TASAF ulinunua nguruwe, na hawa nguruwe wanazaliana, wakizaliana unauza, na wenyewe wanaendelea kuzaliana na wengine, na unaweza ukalima pia.
Eh, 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 eh,
Kwa hiyo ndio kama mtaji wako pia, si ndio?
eh, eh. Nalima kaeka kamoja, nikimaliza basi nanyamaza tena, nalima kaeka kamoja kila mwaka, kaeka kamoja, napata tugunia tuwili.
Unamjua rais wako anaitwa nani? Magufuli. Najua ndio ameleta huu mpango wa TASAF wa kusaidia kaya maskini. Na ndio tulikuwa tunaongea na bibi hapo nje, tukaenda kuangalia na nguruwe pale na choo kile anasema mmejenga. Na mimi ni msaidizi wa Rais Magufuli, naitwa Mwanjelwa, Mary Mwanjelwa. Amenituma nije niwaone. Amenituma nije niwaone, nije niwaambie kwamba yuko pamoja na ninyi. Amenituma nije niwaambie kwamba nawapenda sana. Rais wenu Dr. John Pombe Magufuli anawajali, ndio maana anawaleteaga zile hela kila mwezi, zile ambazo zinawasaidia kupata mahitaji. Nadhani hilo mnalijua baba. Kupitia ule mpango wa TASAF. Lakini sasa tumeongea na bibi hapo nje, tukaenda kuangalia ule mradi wa nguruwe, tumempa baadhi ya hela hapo bibi. Nikupe pole na ameniambia nikwambie yuko pamoja na wewe na anakupenda sana. Kwa hiyo na wewe baba endelea kumwombea, maanake ni mtoto wako, anakujali, anakupenda, anakuthamini. Kwa hiyo endelea tu kumwombea kwa Mungu, na yeye anakupenda, anakutakia afya njema, upone haraka. Haya, asante. Asante.
Watanzania kwa pamoja tunaiunga mkono, tunajivunia TASAF. Masikini sasa TASAF, mkombozi wa wanyonge, sote Watanzania, mbele kwa mbele, tunajivunia, mbele kwa mbele, inatusaidia, mbele kwa mbele, TASAF isonge mbele.